Watumishi wa umma wana siku 2 kuwa na mavazi yaliyotengenezwa humu nchini kwa ajili ya kuvaa Ijumaa kama ilivyoagizwa na serikali.
Agizo hilo lilitolewa wiki jana, linataka watumishi wote wa serikali wachangie katika ajenda ya viwanda kwa kuvaa mavazi yaliyotengezwa hapa nchini.
Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaangazia jaribio la pili la serikali la kuwapangia wafanyikazi nguo za kuvaa.
I urge all public servants to wear at least one piece of apparel that is made in Kenya on Fridays, kama hii yangu hii.
Miezi 4 baada ya himizo hilo la rais, wizara na idara tofauti za serikali zimeanza kutii. Katika taarifa kwa wakuu wote wa idara na wakuu wa maeneo katika ofisi ya mwanasheria mkuu, wafanyakazi wote wa umma wametakiwa wavae mavazi nadhifu yaliyotengenezwa hapa Kenya. Agizo hilo lilifaa kutekelezwa kuanzia Ijumaa iliyopita. Agizo hilo limevutia hisia tofauti kutoka kwa Wakenya.
Factory mingi zimefungwa kwa sababu zingekuwa wana uwezo zingekuwa zinaendelea.
Kama watu wanavaa mali ya kwao ama vitu vya hapa kwetu, hata wale wengine dunia mzima wataona hata sisi vitu vyetu ni vizuri.
Na wakubwa. Kwa mfano, si waambie watu wadogo wavae na wao wavae tu zile masuti kutoka nje. Iwe ni kutoka wakubwa hadi mdogo.
Agizo la serikali linalenga kufanikisha moja ya ajenda nne kuu, ajenda ya viwanda ambayo inalenga kuzalisha bidhaa bora na nafasi za ajira, lakini sio wote wanakubaliana na serikali.
Ni jambo la busara sana na ni jambo la mzuri sana kwa sababu tutajenga uchumi wa Kenya.
Serikali mzima wale watu wanafanya kazi wameandikwa kwa mishahara hizo, mimi nitaunga mkono, wacha factory zetu zikafanya kazi, ziwashonee nguo.
Lakini wengine wanahofia gharama ya utekelezaji wa agizo.
Tuna uwezo wa kununua nguo mpya. Kama mimi naweza vaa skirt ya shilingi 20, blouse ya shilingi 10, na hiyo maisha yangu itaendelea. Sababu Kenya hatuna fedha wakati huu. Nikinunua nguo nitatoa wapi shilingi 500 ndo nijinunulie nguo?
Jaribio la kwanza lilikuwa Machi mwaka jana, wakati Wizara ya Mambo ya Kigeni ilitaka Wakenya kuvaa mavazi ya Kiafrika kila Ijumaa. Juhudi hizo za kuimarisha utamaduni wa Kenya sio ngeni. Mataifa mengine ya Afrika pia yamekumbatia mavazi ya Kiafrika siku za Ijumaa. Moja ya nchi hizo ni Ghana na nyingine ni Afrika Kusini, ambayo raia huvaa zaidi jezi za timu za taifa au zenye rangi za bendera yao kudhihirisha uzalendo wao.
Ni matumaini ya serikali kwamba mwito wake kwa Wakenya kuvaa nguo ama mavazi ya Kiafrika kila Ijumaa utakubalika na hivyo basi kuchangia pakubwa katika kukuza sekta ya nguo nchini.